Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wamesema kuwa wanalazimika kuogelea maji ya Mto Mbarali wakati wa kuvuka kufuata huduma za kijamii upande wa pili wa kata ya Rujewa, hali ambayo pia husababisha wanafunzi kusoma katika mazingira magumu pamoja na kukwama kwa shughuli za kiuchumi.
Toka nazaliwa mwaka 58 mpaka leo, shida iliyopo hapa mtoni ni kubwa. Tunahangaika namna ya kuwavusha. Kama mnavyoona hivi maji hapa, pana viboko, pana sukosuko nyingi. Juzi hapa kuna vitoto tumevidaka hapa, vinakwenda na maji, vimetupa daftari, vimetupa kila kitu. Tumedaka mtoto mpaka sasa yuko hospitali, ni kwa sababu ya maji haya. Kuna wamama wajawazito wanakwenda hospitali, tunaogelea nao kuwapeleka hospitali. Kuna kina mama wana watoto wachanga wanakwenda kliniki, tunaogelea nao kuwapeleka kliniki.
Barabara ndio ile mbovu, lakini sehemu kubwa wanavuka hapa. Na juzi hapa wanafunzi wamenusurika, wametupa begi, wameenda kuokolewa huko mbele huko. Tunaomba serikali tuone kwa hilo.
Kajana tumeshapoteza watu wawili ambayo waliugua, wao waliishiwa maji, lakini tulishindwa kuvuka nao hapa, tulizunguka nao, nao ni mbali na hospitalini mpaka kufika kule, kwa kweli wale watu walipoteza maisha.
Barabara kweli wametutengenezea barabara ya kutoka Igawa mpaka Kanioga, lakini bado ni mbovu. Tukitoka huko Kanioga mpaka kufika Igawa nauli ni shilingi 10,000 kwenda na kurudi. Na sisi njia yetu fupi ilikuwa ndio hii hapa ya kuvuka mto mpaka kufika Rujewa, kwa sababu hospitali niko hapa jirani.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Lugelele Musa Musa ameiomba serikali kuwasaidia wananchi wa kata hiyo kutokana na kupoteza ndugu na jamaa, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya Raymond Mweli akisema changamoto hiyo inafahamika na wanaendelea kuitafutia ufumbuzi.
Ndio changamoto kubwa sana wananchi ambayo kila siku ya Mungu wanalilia, wanalia kwa sababu ndugu zao kwenye hilo daraja wengi wanakufa, wengi wanatumbukia humo ndani, wamama wajawazito wanashindwa kwenda kliniki kwa muda. Kwa kweli ni changamoto kubwa sana sana sana. Kwa tunaiomba serikali tukufu, serikali ya mama yetu Mama Samia, itukumbuke wananchi wa Mbarali, hususan kata yangu, kata ya Lugelele. Kwa hiyo wananchi tumekuwa tupo kama kisiwani na tunaitwa watu wa visiwani kabisa.
Katika Mto Mbarali kumetokea changamoto kidogo ya mto ule kujaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Tayari mawasiliano yamefanyika na mamlaka zinazohusika. Tunaamini kwa kipindi kifupi kuanzia sasa tutakabiliana na hiyo changamoto na hali itarudi kama kawaida. Lengo ni kuleta tabasamu kwa watu wetu na kuleta tija, kuonyesha tija kupitia ushuru na kodi.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.